Mpendwa msikilizaji, mfuatiliaji wa St. Gaspar Media, karibu katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Jumanne tarehe 15 Oktoba, Jumanne katika juma la 28 la mwaka B wa Kanisa, ambapo leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila, bikira na mwalimu wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni la waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6, na somo la Injili ni Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 aya ya 37 hadi ya 45. Niwaalike tusikilize somo la Injili. Yesu alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimuita aje kwake ale chakula. Akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu, kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama, vyote huwa safi kwenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, tunapoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila, kama nilivyodokeza hapo mwanzo, naomba kupitia historia ya mtakatifu huyu ya maisha yake na utume wake, na kupitia somo la Injili tulilolisikiliza hivi punde, tutafakari ujumbe ambao unatuambia kwamba imani itendayo kazi kwa upendo. Imani itendayo kazi kwa upendo. Wapendwa wasikilizaji, tunasikia katika somo la Injili Yesu anaalikwa na Farisayo mmoja, na anapokwenda kwake kula chakula, Farisayo huyo anamshangaa Yesu kwa sababu Yesu anafanya kinyume na desturi zao zilivyo, mapokeo yao kama Wayahudi. Na Yesu kupitia kitendo hicho na hali hiyo ya mshangao wa huyu Farisayo, anatoa fundisho kwamba tupo watu ambao katika maisha yetu ya kiimani tunajishughulisha hasa na mambo ya nje. Yesu anasema ni sawa na kusafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani kikiwa kichafu. Yesu anavyosema kwa huyu Farisayo kwamba ndani tumejaa unyang'anyi na uovu. Kumbe tunapotafakari kuhusu imani itendao kazi kwa upendo, tunakumbushwa kwamba tujiangalie jinsi tunavyoonekana kwa nje katika imani yetu. Je, ndani mwetu tupo katika hali gani? Ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu, ndani ya dhamiri zetu tuna hali gani? Kunatakiwa kuwe kuna uhusiano kati ya jinsi tulivyo nje au jinsi ambavyo watu wanatuona kwa nje na vile ambavyo ndani mwetu tupo. Wapendwa wasikilizaji, waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 2, tukisoma kuanzia aya ya 14 hadi aya ya 20, lakini hasa aya ya 17 ya sura hiyo ya pili ya waraka wa Yakobo kwa watu wote, tunaambiwa kwamba imani bila matendo imekufa. Kumbe imani inatakiwa kwenda na matendo. Yakobo anasema kwamba unaweza ukajidai kwa imani yako, ukajisifia kwamba una imani, lakini mimi nitakwambia kwamba nakuonesha imani yangu kwa matendo yangu. Kumbe imani yetu ambayo tunayo ndani au tunajivuna inatakiwa ionekane kwa nje kwa matendo. Yaani ndio kusema kwamba lazima tuishi tukionesha matendo ya kiimani, na hiyo ndiyo imani itendayo kazi kwa upendo. Kumbe imani yetu itajidhihirisha wazi kwa jinsi tunavyoishi kwa upendo, upendo ambao unaanzia kwa jirani zetu, lakini zaidi tukihusianisha na tunavyompenda Mungu. Kupitia somo la Injili la leo, kwa upekee tunakumbushwa na Yesu kwamba katika maisha yetu tusiangalie mambo ya nje sana. Tusimhukumu mtu kwa kumwangalia sana jinsi mwenendo wake wa nje tunavyoona. Tunaweza tukadhani kwamba huyu labda hajumuiki nasi, anashindwa kuhudhuria katika ibada za jumuiya, labda katika maadhimisho ya Dominika na maadhimisho mengineo, labda huyu hayuko pamoja nasi, lakini sisi tukajisahau kwa kujivuna, kwa kujisifia kwa mambo ya nje. Tuangalie Jinsi ambavyo tunatenda nje kuwe kunaonesha jinsi ambavyo tumejaa hazina nzuri ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu inatakiwa ijae wema, upendo, uvumilivu, ukarimu kwa wenzetu, utu wema na matunda mengine mengi ya Roho Mtakatifu pamoja na vipaji na karama zake ziwe ndani yetu, na ndizo hizo tuzioneshe kwa nje. Wapendwa wasikilizaji, kama nilivyodokeza hapo mwanzo, kupitia mfano wa Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila tunajifunza jambo. Tunajifunza kuhusu imani itendayo kazi kwa upendo. Mtakatifu huyu Teresia wa Yesu wa Avila, ambaye ni bikira na mwalimu wa kanisa, maisha yake alimdhihirisha Kristo, kwa sababu tunaambiwa katika historia yake tukisoma, tangia mwanzo wa maisha yake, tangia akiwa mdogo, alikuwa na hamu na shauku ya kumtumikia Mungu, na hasa alitamani sana kujitoa maisha yake kuwa kama shahidi kwa ajili ya Kristo. Na akiwa mdogo tu, miaka kama 20, aliondoka nyumbani kwao na akajiunga katika shirika la masista wa Karmeli. Katika maisha yake anatuonesha tunu ya upole, lakini sala, lakini zaidi nidhamu ya maisha. Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila katika maisha yake, kile ambacho alikuwa akikiamini ndicho ambacho alikuwa akikionesha nje katika matendo yake, kwa sababu tunaambiwa alishughulika sana kufanya marekebisho au matengenezo ya kwake binafsi, lakini hasa ya shirika lake la masista. Yaani matengenezo yake binafsi ni kuhusu mwenendo wake wa maisha, kwa sababu mtakatifu huyu, wapendwa wasikilizaji, tunadokezwa kwamba katika maisha yake alipenda umaridadi wa kila aina, kama ambavyo Yesu anatuambia katika somo la Injili, Mafarisayo wanaangalia mambo ya nje, wanapenda kusalimiwa na watu, kupewa heshima ya nje. Na Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila alikuwa hivyo hivyo, alipenda umaridadi wa nje sana, umaridadi wa kila aina. Kwa hivyo katika maisha yake alishughulika sana kujitengenezea, kujirekebisha au kufanya matengenezo yake binafsi, ambayo hiyo ilimpeleka hata kwenda katika shirika lake, kwa sababu nyakati hizo, ikiwa ni karne ya 16, shirika hili la masista wa Karmeli walikuwa wameacha kuishi kwa uaminifu mambo msingi ambao waliyaona ni magumu katika katiba yao. Kwa hiyo yeye aliwarudisha katika katiba ile ya awali ambayo ilikuwa ni ngumu, ikiwa na miongozo migumu sana ambayo pengine kwa nyakati zile ilionekana kwamba basi iwekwe pembeni. Mpendwa msikilizaji, Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila anatukumbusha jambo jingine la msingi sana katika maisha yetu ya kiimani. Jambo la msingi si imani tu ya kujitangaza na kujisifu, bali ni akili tambuzi, ambayo akili tambuzi Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila anasema kwamba ni busara nzuri, kuwa na hekima. Hivyo ndio vitu ambavyo alikuwa anasisitiza sana kwamba tuwe na akili tambuzi. Ni heri mtu mwenye akili tambuzi kuliko mtu ambaye anajisifu labda ana moyo wa ibada, kama Mafarisayo ambao Yesu amewakemea katika somo la Injili. Ndio maana huu ulikuwa ni msingi wa mtakatifu huyu katika kuwapokea wale mabinti ambao walikuwa wakihitaji kujiunga na shirika lake. Kama mwalimu wa kanisa, Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila ameliachia kanisa hazina kubwa sana. Ameandika vitabu vingi sana vya mafundisho mazuri sana, ambao vitabu hivyo vinaonesha wazi jinsi ambavyo maisha yake ya kiroho yalikuwa ni ya mtu ambaye amejaa upole, lakini mchangamfu na mwenye ucheshi na mwenye moyo wa upendo kwa kanisa, kwa Mungu na kwa wenzake anaoishi nao. Mpendwa msikilizaji, siku hii ya leo tunapewa wito tuyatazame maisha yetu. Maisha yetu ya kiimani yawe ni ya imani ambayo inatenda kazi kwa upendo. Kwa maombezi ya Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila, tuzidi kumwomba Mungu tusiwe kama Mafarisayo ambao tunajisifia mambo ya nje, lakini ndani ya mioyo yetu hatuna hazina nzuri wala hatupo katika uhusiano mwema na Mungu. Tunawatakia tafakari njema. Mungu azidi kutubariki sote. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Andrea Samson Chacha wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele